Siku mbili baada ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuwasilisha ombi la kusitisha kesi ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Samburu Moses Lenolkulal. Hii leo Haji ameashiria kuwa ofisi yake itaendelea kesi ya wizi wa mali ya umma dhidi ya Lenolkulal.
Your Honor, following your directions that we appeared before you this morning, and upon further consultation with the DPP, my instructions are to withdraw the said application.
Haya ni baada ya jaji kukataa ombi la kusitisha kesi hiyo, akisema kuwa alikuwa anataka barua kutoka kwa tume ya kupambana na ufisadi EACC na idara ya polisi zilizokuwa zinaendesha kesi dhidi ya Lenolkulal.
This application mainly seeks leave of the court to withdraw the charges against all the 11 accused persons in this particular case. Learned Assistant Director of Public Prosecutions, Mr. Muteti, on behalf of the Director of Public Prosecution now seeks to have this application withdrawn.
Moses Lenolkulal alikuwa gavana wa kaunti ya Samburu kati ya mwaka wa 2013 na 2017 huku akishtakiwa kwa madai ya kufuja zaidi ya shilingi milioni 80. Mashtaka dhidi ya Lenolkulal yaliwasilishwa katika mahakama ya Milimani mwaka wa 2019 alipotiwa mbaroni na kuzuiliwa kabla ya kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 100. Wakenya wanasubiri kuona hatma ya kesi ya ufisadi inayomkabidhi Moses Lenolkulal.
If you are inclined to allow that.
Brian Mutua, Undugu TV.